Kwa sababu mimi pia nimezaliwa familia ya mhubiri, na najua watu wahubiri, watu wa kanisa wanapitia shida nyingi na wanabariki watu wengi, lakini wanapotuacha watoto wao saa ingine wanasumbuka. Nakumbuka babangu ambaye sasa ako na miaka karibu na 90, amezeeka, ametoka katika huduma, lakini alikuwa katika huduma ya kanisa kwa zaidi ya miaka 50. Actually 55 years in active service as an ordained reverend of the Methodist Church. Kwetu nyumbani alikuwa ameweka bango pale nyumbani kwetu mahali nilizaliwa, Zaburi 37. I have been young and now I am old, but I have not seen the righteous suffer, nor their children begging for bread. Hiyo kibango hata saa hii iko hapo. Mimi nimezaliwa niko na miaka 53, niliikuta hapo. Ati ya kwamba mtu ya Zaburi anasema mimi nimekuwa mtoto lakini sasa nimezeeka, lakini sijaona mwenye haki akiachwa na Mungu wala watoto wake kuombaomba mikate. Tunaombea baraka watoto ya dada wetu na watoto wote ambao wameachwa na wazazi, and we will support them. We will support the church, we'll support musicians, we'll support artists. Na mimi nawasihi marafiki wengi ma artists na musicians wale wako katika creative economy hapa kwetu Central Region, tuko na wengi very talented, very powerful. Please come together and let us establish a big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists dying in poverty. Na mimi kama moja wenu hapa area hii, I hope there is some leadership that we will get from the artists, from the musicians, tusaidiane.